Good evening mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, siku ya leo Rigathi Gachagua alikuwa ameenda kule maeneo ya Uasin Gishu County kule Nandi, ambako alikuwa ameenda kuhudhuria ile marathon ama mbio za kukimbia za marathon. Lakini kabla hajaweza kukamilisha ile marathon, Rigathi Gachagua tuliona ya kwamba alianguka. Watu huku walikuwa wanashangilia hapa na pale, wanamshangilia, lakini ghafla Rigathi Gachagua aliweza kuanguka na akaokolewa na wale watu ambao walikuwa pale karibu na yeye. Lakini kando na hayo, mtazamaji wangu, sasa mambo yako hapa. Wakati Rigathi Gachagua alipata nafasi sasa ya kuongea na wale wa Kenya kutoka pale sehemu za Uasin Gishu County, aliendelea kueneza zile ajenda zake pamoja na William Samoei Ruto, zile ajenda ambazo Wakenya wanapenda tu kuzisikia. Sitaziita ni uongo, lakini ni promises ambazo Wakenya wanapenda kuzisikia. Mambo ya gharama ya maisha. Rigathi Gachagua alisema ya kwamba kwa sasa uchumi wa Kenya uko mahali pazuri. Sijui mtazamaji kama unanipata hapo. Uchumi wa Kenya uko mahali pazuri. Yeye pamoja na William Samoei Ruto wanahakikisha ya kwamba gharama ya maisha inaendelea kuteremka. Na pia amerudia jambo ambalo amewahi kulizungumza pale awali akisema ya kwamba kuna watu ambao amekuwa akiwaeka huku nje kama mitego, wahakikishe ya kwamba hakuna watu ambao wanasumbua serikali yake pamoja na William Samoei Ruto. Na mtazamaji, sitaki udhani kana kwamba anazungumza tu maneno yangu, nataka nikuwekee vile ambavyo Rigathi Gachagua alizungumza siku ya leo kule maeneo ya Uasin Gishu County. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea hii video, nakuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi, mtazamaji wangu.
Muendelee kumuombea, kumuunga mkono, na mimi na rais tumeridhika kwa kazi yake, na tuko na shukurani kwa watu ya kaunti hii, na tunaongoza viongozi, tunauliza viongozi wa Nandi mumshikilie. Na nimesikia munasema mambo hapa na pale, nyinyi msijali watu ya Nandi, mambo yenu iko sawa, iko sawa. Si mimi niko hapo, si huyu Felix ako hapo. Sasa hiyo meli unasema oh, sijui tufanye nini, hatuwezi ongea mambo yetu hapa hadharani, si kuna maneno ya ndani eh? Eh? More malat court. Si ndio? Si kuna maneno ya ndani? Mnataka tuanike mbele ya hii magazeti? Eh? Sasa hii watu wananifuata kila mahali. Nikisema watu yangu waangalie, wanasema hii mtu ni mtu ya shares, oh, hataki wengine, anataka ile watu tu walipiga kura. Sasa mambo yenu iko sawa. Ama mnataka nipitishe hapo? Niwachie hapo? Mambo iko sawa, iko maneno jikoni pole pole kidogo kidogo. Hao wananifuata kila mahali. Sasa nikitoka hapa nasema amesema hii hataki wengine. Mimi nataka kila mtu. Lakini pia si unachunga watoto yako. Iko makosa mtu akichunga watoto yake? Eh? So hiyo tuachie hapo. Felix yako hapo, mimi niko hapo. Si mmenielewa? Sitaki tupitishe hapo. Sasa tuseme watu ya Nandi tumeshukuru sana. Mnataka nimfikishie rais salamu yenu? Mumemsalimia? Eh? Mnataka nirudi tena? Sasa niliona kila mtu alikuja na bibi yake. Mimi sikuambiwa nikuja na bibi. Sasa wewe Meli ungeniambia next time nikuje na bibi yangu. Kwanza yangu kwanza ni pastor. Si mnajua bibi yangu ni pastor? Na mimi pia nilijaribu kukaa na pastor kwa nyumba, hapana mchezo. Sasa nimeona kila mtu. Sasa mimi niseme nimefurahi sana kwa hawa watoto ya mzee Bargatunyi. You know, huyu mzee tulikuwa naye kwa Moi. Alikuwa anakaa hapo anatuchekesha sana. Na tulijuana na ni mzee wa hekima. Na ile imefurahisha mimi ni kufika hapa kwake, kukuta watoto wake wamelinda heshima yake. Nimefurahi sana. Kazi yake imeendelea, shamba yake imekuwa, wako hapa wanaendesha maneno ya raia, wanatoa zawadi. Hiyo ndio njia ya kulinda heshima ya mzee. Sisi tumeona watu wengi sana wako na majina kubwa.
Saa ile Mwenyezi Mungu amewachukua, mambo yao imekwama, watoto wameshindwa kuchunga heshima yao, kuchunga jina yao. Na kwa hivyo kwa watoto ya marehemu mzee Ezekiel Bargatunyi, nataka kusema hongera, pongezi kwa kuchunga heshima na jina ya mzee. Na mimi niko hapa kwa sababu huyo mzee alikuwa rafiki yangu, tulikuwa na yeye na Nyayo pale, alikuwa anatuchekesha sana. Na nikifika hapa kwa area yake nimefurahi sana, na ningetaka kuuliza hii run ya mountain iendelee, ndiyo heshima ya hiyo mzee na boma yake ikae. Pia huyu PS wetu Tom, mtoto wenu, anafanya kazi nzuri. Alikuwa pale kwa afya akafanya kazi nzuri, anafanya kazi nzuri mambo ya sports. Sasa wewe Tom ni mtoto ya nyumbani, kiwanja ya Kapsabet, you know what you need to do. Hakuna haja mimi nikwambie. Hiyo kiwanja ikikwama, mtu ya kuuliza swali yako hapa. Mmemuona? Anaitwa nani? Si ni mtoto ya nyumbani? Anajua what to do. Please sit down. So anafanya kazi nzuri, na tunasema hata ukisaidia wengine, hata Yesu alianza Jerusalem kabla ya kwenda Judea. So angalie mambo ya hiyo kiwanja yetu hapa na mambo zingine aweze kuangalia. You know, huyu Lelei nilimwambia awache kung'ang'ana, nikamtafutia kazi, nikamtafutia. Si ni sawa? Na wewe hapana kaa peke yako, kuja tafutia wengine. Si inataka namna hiyo? Hiyo kiti hapana yako na bibi yako, ni hao watu. Si yeye akipata na yeye achukue wengine. Inakuwa namna hiyo. Hiyo kiti ni ya hii community. Na ndio mimi nilikwambia wewe tulia. Alikuwa na kelele mingi, nakwambia wewe acha mambo mingi. Tutapata ile kubwa, tutakupanga, tukapanga yeye na yeye apange vijana wengine.
Na mtazamaji, kama venye umeweza kusikia, Rigathi Gachagua ameendelea kusema ya kwamba kuna mipango ya serikali ya Kenya Kwanza ili waweze kuleta miradi ya maendeleo kule sehemu za Nandi ambako ni nyumbani kwake William Samoei Ruto, ama huko ni maeneo ya nyumbani kwake William Samoei Ruto. Lakini mtazamaji, kama vile tu unavyojua, hizi ni ajenda ama haya ni mambo ambayo amekuwa akizungumzia mara kwa mara, wakienda kutoka kaunti kwenda kaunti ile ingine, mambo ya maendeleo. Lakini wakishatoka pale, Wakenya miezi mbili baadaye wanaanza kusema ya kwamba hatujaona chochote kutoka kwa serikali kwa sababu miradi imekwama na hakuna maendeleo ambayo yanaendelea. Vile vile mambo ya gharama ya maisha ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa kila uchao na chama cha upinzani na hata viongozi wengine ndani ya serikali, wakiendelea tu kupromise Wakenya ya kwamba mambo yatakuwa sawa. Lakini yatakuwa sawa lini? Mwaka mmoja umepita serikali ya Kenya Kwanza ikiwa ndani ya ofisi, na tumeona ya kwamba gharama ya maisha imepanda juu badala ya iende chini. Na mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kulingana na vile ambavyo Rigathi Gachagua amezungumza siku ya leo kule maeneo ya Nandi County. Na ninakukumbusha tu leo, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na nikukumbushe tena mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi. Mtazamaji wangu, usiende mbali, nitakuwa ninarudi na mengi ya kukufahamisha.